Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imepongeza utendaji kazi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kwa kufanya udhibiti na kusimamia ubora wa bidhaa hizo kabla ya kufika kwa wananchi ambao ndio watumiaji. Mwandishi wetu Rabia Menisho ametuandalia mkusanyiko wa taarifa hii.
Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Stanislaus Nyongo mara baada ya kamati hiyo kutembelea ofisi za mamlaka hiyo kanda ya kaskazini Arusha.
Kwa mujibu wa kanuni za Bunge ni kwamba leo tulikuwa tunatembelea katika mkoa wa Arusha kuangalia kazi zinazofanywa na TMDA kwa maana ya mamlaka inayodhibiti madawa, vitenganishi na vifaa tiba ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. Na tumeweza kuja hapa Arusha, tumeona na tumeweza kufika hadi katika mpaka wa Namanga, yani mpaka wa Tanzania na Kenya, katika kuangalia na kuona jinsi mamlaka hii inavyofanya kazi. Na kwa kweli tumejaribu, tumeona, tumepita, tumejiridhisha. Tumeona utaratibu uliowekwa katika kudhibiti uingiaji wa madawa ambayo si madawa ambayo hayajasajiliwa au udhibiti wa madawa ambayo si salama. Lakini vile vile udhibiti wa kutizama kwamba dawa zinazopita ni zile ambazo zinastahili kupita katika mpaka huu. Kwa kweli tumeweza kujionea namna gani mamlaka hii inavyofanya kazi kwa maana ya kusimamia vile vile vitenganishi lakini vile vile na vifaa tiba.
Mheshimiwa Nyongo amepongeza pia TMDA kuwa na maabara katika mipaka ya nchi na kusema kuwa maabara hizo zinasaidia kutambua ubora wa bidhaa haraka zaidi, hivyo kuondoa usumbufu wa wasafirishaji bidhaa kusubiri kwa muda mrefu kupata huduma.
Sisi kama kamati ya Bunge kwa kweli tumeridhishwa. Tumeona jinsi gani TMDA wanafanya kazi. Kwa kweli wanafanya kazi vizuri na udhibiti tumeona ni wa hali ya juu na wanatumia teknolojia ya kisasa kabisa. Tumeweza kuona maabara ndogo ndogo, kuna maabara ya kanda tumeikuta pale Arusha, kuna maabara zingine ambazo ni ndogo ndogo na nyingine ambayo iko katika mpaka huu, ambao kwa kweli maabara hizi zinasaidia kuweza kutambua ubora wa madawa, lakini pale wanapoona dawa si salama, basi wanafanya mawasiliano na maabara kubwa ambayo iko Arusha kwa maana maabara ya kanda, lakini vile vile wanafanya mawasiliano na maabara ambayo iko Dar es Salaam kwa maana maabara kuu. Kwa kweli tumeridhishwa na jinsi wizara inavyofanya kazi na mamlaka inavyofanya kazi, na kwa kweli sisi kwa niaba ya kamati ya Bunge, mimi kama mwenyekiti naendelea kusisitiza na kusema kwamba waendelee kufanya kazi kwa nguvu, waendelee kufanya kazi kwa sababu kazi wanaoifanya ni kazi ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anataka kwamba mipaka yetu iwe salama. Tunapoingiza bidhaa mbalimbali au tunapotoa bidhaa mbalimbali, basi bidhaa hizo ziwe salama kwa matumizi ya binadamu.
Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ina jukumu la kulinda afya ya jamii kwa kudhibiti usalama, ubora na ufanisi wa dawa, chanjo, vifaa tiba, vitendanishi na bidhaa za tumbaku. Rabia Meni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.